Upande wa Simba wamefanya mazoezi kunako uwanja wa Uhuru wakijiandaa na mtalange wao dhidi ya Azam utakaopigwa Oktoba 23 kunako uwanja huo. Mwanamichezo wetu Zainab Rajab amefanikiwa kufika katika mazoezi hayo na kufanya mahojiano na meneja wa klabu ya Simba Patrick Rweyemamu ambaye amegusia pia hali za wachezaji Jonas Mkude pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala na hatima yao kuelekea mchezo wa kesho kutwa.
Hii leo klabu ya Simba imeendelea na mazoezi yake kuelekea mchezo wake wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC, mchezo utakaopigwa majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na pia Kipenga imehudhuria mazoezi ya Simba yaliyokuwa yakifanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kupata fursa ya kuzungumza na meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu, na moja ya kitu ambacho ametujuza ni huenda wachezaji wake wawili au nyota wake wawili Jonas Mkude na Mohamed Tshabalala wakakosekana katika mchezo huo kwa kuwa ni majeruhi.
Ni kweli wote wanafanya mazoezi binafsi, lakini kwa sasa tuna majeruhi ambao tunaweza tukasema ambao wametoka kwenye timu ya taifa. Jonas Mkude yeye alipata majeruhi kwenye game ya Sudan na Tshabalala yeye alipata majeruhi kabla ya mechi na Rwanda. Hao ndio wachezaji pekee kwa sasa ambao tunaweza tukasema fitness wao ambao unaweza ukawa na matatizo na leo hawapo mazoezini.
Kwa hiyo mnaweza msiwatumie mchezo dhidi ya Azam.
Ndio nimesema bado tuna siku moja nzima ya kesho. Kwa hiyo leo hawapo mazoezini, wanaendelea na matibabu kwa uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo baada ya leo tutapata taarifa rasmi kuhusu maendeleo ya afya zao.
Labda tu meneja, tukiachana sasa na majeruhi ambao umewataja katika kikosi chenu, hasa tuangalie maandalizi yenu haswa kuelekea katika mchezo huu wa Jumatano dhidi ya Azam FC, uko vipi katika kikosi chenu?
Na kwa maana ukichukuliwa kwamba itakuwa ni mechi ngumu, kwa maana ya kwamba mara ya mwisho tulicheza na Azam katika ngao ya hisani na tuliweza kupata ushindi, lakini lazima tuamini kwamba Azam ni timu nzuri, timu yenye experience, timu yenye wachezaji ambao wamekomaa. Kwa hiyo tunategemea itakuwa mechi yenye changamoto kubwa na mechi ngumu tu.
Ni kuelekea kunako mchezo wekundu wa Msimbazi ambao wanawakaribisha wanalambalamba na wao kamandazi kutokea jijini Dar es Salaam. Nazungumzia Azam Football Club ambako mchezo huu unatarajiwa kuwa ni vute ni kuvute. Mchezo ulipangwa kuchezwa saa 10 lakini umeahirishwa na utachezwa saa 11 ili kupisha watu ambao watakuwa wakitoka maofisini kazini kuweza kuhudhuria kunako mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumatano, yani kesho, ambako utakuwa ukishuhudia pia timu hizi zikikutana tena kwa mara nyingine ndani ya msimu huu 2019 pamoja na 20. Mara kwanza ilikutana kunako ngao ya jamii, Simba alipata ushindi wa goli 4-2 ambako magoli ya Simba yaliwekwa kambani na Eldin Sharaf Shiboub magoli mawili, lakini pia goli lingine likiwekwa na Clatous Chota Chama na jingine likiwekwa kambani vyema kabisa na Francis Nyambura Kahata kutokea nchini Kenya aliyesajiliwa kutoka msimu huu 2019 2020. Na wote hawa wangali wako timamu kunako mchezo huo. Kama mwalimu ataamua kuwatumia basi watatumika vizuri. Lakini pia tumezungumza na Rweyemamu kama ambavyo umesikia hapo awali kuhusiana na hatma ya wachezaji ambao awali walikuwa kama wamefungiwa kutokana na utovu wa nidhamu, nikiwazungumzia kina Jonas Gerard Mkude, Erasto Edward Nyoni, Gadiel Michael na baadhi ya wachezaji wengine ambao walitajwa kwenye listi ya wachezaji ambao huenda wakakosekana kwenye michezo kadhaa iliyopita na walikosekana kweli. Lakini kuelekea kunako mchezo huu dhidi ya Azam wanalambalamba kutokea Dar es Salaam na matajiri wa Dar es Salaam Azam, je, watahusika kwa namna nyingine ama la? Lakini umesikia majibu ya Patrick Rweyemamu, meneja benchi la ufundi la Simba, lakini pia ikiwa ndo kauli ya Simba ama uongozi wa Simba Sports Club kuelekea kunako michuano ama ligi hii dhidi yao na Azam ambao kulikuwa ni mchezo mgumu. Sema kweli ukitazama kwa aina ya nature ya timu zote mbili ambazo kwa pamoja tangu kuwemo kwa kusimama kwa ligi hapa katikati kupisha timu za taifa kuweza kushiriki michuano mbalimbali ikiwemo CHAN, kulikuwepo na michezo ya kirafiki ya pande zote mbili, lakini Azam wakionekana kupata ushindi mkubwa zaidi kunako michezo yao waliocheza, tofauti na Simba ambao walikuwa wanapata ushindi mwembamba kwenye michezo ya kirafiki, hasa ukiangalia kimataifa dhidi ya Bandari waliweza kupata ushindi wa goli 1-0, lakini pia kunako mchezo dhidi ya Mashujaa kupata ushindi wa goli 1-0 kunako dimba la Lake Tanganyika Stadium kule Kigoma, na baada ya hapo pia wakacheza dhidi ya Eagle Nord kutokea Burundi wakatoa suluhu ya kufungana, yani 0-0. Lakini Simba pia wamefanya mazoezi kuelekea kunako mchezo huu ya mwisho mwisho kabisa ambako mchezo sasa utachezwa kunako dimba bora kabisa la taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kibali cha waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Habari, Michezo, Tamaduni, Sanaa nchini Tanzania, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Kwa hiyo kibali rasmi, na sasa mchezo huu utachezwa Oktoba 23 saa 11 za jioni kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam.
Mimi ni Kevin Novatin, kuunganishe nami tena ama ungana nami wakati mwingine baada ya majaliwa na uhai, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini kama tayari nikwambie basi wewe ni miongoni mwa watu ambao uko sehemu nzuri na salama kwa ajili ya kupokea taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kurindima kote ulimwenguni kwa kiasi kikubwa sana. Kukufikia wewe ndio imekuwa nafasi yetu kubwa ya kukufikishia wewe ujumbe, lakini pia kile ambacho tayari umejiandaa kukipokea kupitia ulimwengu wa soka wa Dream Online TV. Nazungumzia Dream Sports, kila wakati tuko na wewe, we live, we love